Mwanamichezo, bado ni mwendelezo wa taarifa zetu za kimichezo kutokea hapa stesheni jijini Dar es Salaam. Mbele yako yuko Lawrence Simba na ana mengi ya kuzungumzia timu yake mara baada ya siku ya jana kutepeteshwa na Young Africans pale uwanja wa Benjamin Mkapa, na yule mwali ameelekea Jangwani hivi sasa. Lawrence, mambo vipi?
Mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri ila tuna maumivu. Ndo hali ya mpira, mpira umezungumza, tuna namna, lazima mambo mengine yaendelee ili lipite, mambo mengine yaende.
Nikupe hongera kwanza, nimekatiza mitaa mingi Kariakoo kulivyo na umati wa watu wengi, lakini kwa bahati isiyo bahati sijakutana na jezi ya Simba, lakini kwako nimekutana nayo hapa stesheni. Hongera sana.
Asante. Mimi ni Simba, siwezi kubadilika. Hata nikivaa nguo ya kawaida mtu anajua mimi ni Simba. Kwa nini siwepo? Yaani kuto kuvaa jezi haimaanishi unabadilisha matokeo ya jana. Lazima uvae, lazima uonyeshe kusapoti kwamba upo na unaendelea kuwepo. Na hao wanaotaka kutamba wanakuzomea wawe na uhuru wa kuzomea, kwa sababu ndivyo tunapokezana, kuimba, kupokezana wakati wao. Unawapongeza wameshinda, unawapongeza wamebeba kombe, una namna unajificha ili iweje? Yaani unajificha kwa nini? Mpira uzungumze, tu support mpira, na tumeenda jana kwa ajili ya kumalizia ratiba ya game kwa ajili ya kusupport mpira. Kwa hiyo mimi nimevaa jezi kusupport timu yangu na kusupport mpira, siwezi kujificha.
Umesema kuimba, kupokezana, lakini wana muda mrefu sana kile kijiti hawajawapa wenyewe.
Hawajatupa, lakini namna ulivyo utafanyeje? Ndio ameng'ang'ania. Na yeye muda mwingine anacheza game hataki kuonyesha kwamba yani yale masuala ya kubadilishana kuweka usawa, yeye amesema hawa hawataki hata miaka 10, sisi tutasubiri tu. Kwa namna ilivyo, labda wamepanga basic ambayo wanaijua wao, mtandao waliotengeneza kwa ajili ya matokeo hivi mfululizo, kwa sababu hivi sio historia ya dabi. Hii sio historia ya dabi, ni jambo jipya ambalo linajitokeza. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna mstari mwekundu. Tutaongea tuishie hapa, tukivuka mstari mwekundu ni matatizo mengine. Kuna kitu ambacho wao wamepanga. Wanaposema watushinda miaka 10 mfululizo kwenye dabi, hiki sio kitu cha kawaida. Walikuwa na Yanga ya bakuli ya kuchangishana, lakini sisi tumepambana nao miaka 4 ile, tunashinda ushindi kwa papatu papatu. Sio kuwa serious unaamka leo unajua matokeo hivi. Mimi niliongea kabla ya mechi ya jana kwamba tunaenda kwa ajili ya kukamilisha ratiba, tunaenda kwa ajili ya kumpa Yanga kombe. Tunaenda kufungwa. Niliongea hicho, nilikijua. Kwa nini tunaenda dabi tunakijua? Kwa sababu ni ambavyo wametengeneza mfumo wa namna hiyo ambao wanataka hivyo, hawako tayari kufungwa, wako tayari kufanya jambo lolote ili mpira uendelee, ili mpira uwe na amani. Muda mwingine acha tuwe wahanga wa jambo hili.
Lau uliona nini? Mapema sana uliniambia kwamba tunaenda kumkabidhi Young Africans kombe na imekuwa vivyo hivyo.
Yani ukiwa mtu wa mpira vitu vinajieleza. Situation ya dabi imekuwa na mambo mengi. Katika mambo mengi haya ya mzunguko uliokuwepo, japo Simba kwenye lengo lake ameshinda, lakini favor imekuwa upande wa Yanga. Kama taratibu za mpira unaenda kasi zinakwambia urudi ukaonana na wanaosimamia mpira. Na wanaosimamia mpira wanapanga ratiba, Yanga bado anagomea wanaosimamia mpira. Mwisho maelekezo ya dabi yanatoka kwa raia namba 1. Kama yanatoka raia namba 1, wewe ni nani? Nani utaenda pale una kauli gani? Maamuzi yalivyoamuliwa yalikuwa na mfavor Yanga. Kwa mwisho wa siku mimi niliyaona haya, kama amefavor Yanga anaenda na power ni Yanga. Sisi tunaenda hatuna nguvu moja kama slogan yetu. Tunaenda tukilumbana kuanzia mashabiki mpaka viongozi wenyewe hawakuwa na kauli moja. Unaona namna ambavyo watu wameenda Ikulu Dodoma, haikwenda basic yote ya Simba. Imeenda katika namna ya mgawanyiko. Kwa hiyo sauti ile picha za Ikulu tu ukiangalia Simba sio moja. Ndio maana niliyaona haya kwamba tunaenda pale kwa ajili ya kwenda kukabidhi. Tunaenda pale kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Hatuendi na spirit ya Simba, hatukwenda na ubaya ubwela. Tulienda kwa ajili ya jambo lipite ili walau mpira uokolewe, kwa sababu kuna muda lihitajika hiki kipite, walau ijadiliwe hivi, hata kama sisi tumeumia tumekuwa wahanga, lakini walau ili lipite tujadili mambo mengine. Kwa hiyo ndio maana nililiona hili nikaona kabisa Simba haiendi na spirit ya kupambana. Simba inaenda kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Kama unaenda kwa ajili ya kukamilisha ratiba mbele ya Yanga, unapokea adhabu, na imekuwa hayo. Niwapongeze wameshinda.
Lau dakika 90 kwako zilikuwa za namna gani na Simba ilikuwa mawapi kwa Young Africans?
Baada ya situation za nje ya uwanja, ukirudi kwenye pichi, jana mpira umeongea. Kama mpira umeongea, unakamata mechi dakika 37, ufanye maamuzi, unacheza soft game, utaadhibiwa. Simba tunaendelea kucheza soft game ambayo tayari inatukosi, tayari inatugharimu. Lazima tulete wachezaji wenye roho ngumu, wachezaji wenye maamuzi, wachezaji makatili. Huwezi kuishika game dakika 37 za mchezo, huna goli, yani huna chochote ambacho unaonyesha spirit nini unakitafuta. Tunacheza mechi, tunaingia mechi ya jana, Yanga yuko mbele, anaongoza kwa pointi 1. Ina maana sisi tuko nyuma ya mchezo. Wanataka tuusawazishe mchezo. Kusawazisha mchezo ni kufunga goli upate kuvuka zile pointi 1, uwe na pointi 2 zaidi yake. Lakini sisi tunaingia ndo kama sisi tunaongoza mchezo. Tunaingia sisi tunacheza relax. Kocha naye anajichanganya, anafanya sabu ya Kagoma na muingiza Abdulrazak, unaingiza hesabu ya beki kama unaenda kulinda kama kuna kitu umepata, kumbe hujapata chochote. Kwa hiyo namna ilivyo jana, niwapongeze Yanga, walikuwa bora baada ya game kuikamata, wamekuwa wakatili na wametuhukumu, matokeo yamekuwa hivyo. Simba wanacheza soft game sana, vijana wetu wanataka kucheza kurelax, hawajui maana ya dabi. Dabi ukipata nafasi hukumu, usipohukumu utahukumiwa.
Mbinu za Fadlu zimegonga mwamba kwa Young Africans, timu ambayo imebadilisha makocha zaidi ya wanne kwenye zaidi ya watatu na hisi ni kama wanne hivi kwenye msimu mmoja, lakini bado imepata ubingwa.
Imebadilisha makocha, haikuwa na msimu bora, lakini umekuwa bora kwa sababu amebeba kombe. Fadlu amekuwa na msimu bora, lakini unaangalia matokeo ya kuwa kocha bora yanatengozwa na basic ya uongozi. Kama uongozi unawezekana unalegalega, hata uwe na kocha bora inashindikana. Umeona Rhulani Mokwena katoka pale Mamelodi kapelekwa Wydad. Ameenda Wydad pale kuna situation nyingi nje ya uwanja. Mokwena anakuambia mpaka mishahara nilikuwa nalipa kwa sababu ya situation ambazo nje ya uwanja, yule mmiliki wa timu amekuwa na misukosuko na serikali ya Morocco. Kwa hiyo imefika stage hata uwe kocha bora, kama ndani ya uongozi hayuko sawa, huwezi kuongoza. Maana sema kamanda tuliyempa ndani ya miaka hii sisi tunanyanyasika, yeye ndio kamanda. Ndani ya miaka hii Simba inapigwa goli 5, ndani ya uongozi wake Simba inapigwa mara 5 mfululizo. Ni jambo ambalo halipendezi. Ni jambo Mangungu ndio tuliyemwamini.
Kamanda nani?
Simba ikianguka na laumiwa yeye. Simba ikipata mafanikio lazima tumwatake. Utamwataki nani? Kama Simba haiko moja, kwa nini haiko moja? Ni kwa sababu sauti mle ndani hawaongei sauti moja. Inawezekana bado kuna challenge mle ndani. Inawezekana mle ndani kuna shida. Kwa hiyo shida hiyo lazima yeye agundue. Ameshaongoza inatosha, wape nafasi watu wengine. Yeah.
Eneo la nje ya uwanja liliathiri ndani ya uwanja dakika zote 90.
Pakubwa sana, pakubwa sana. Ndio maana hata nyumbani tunapoenda kazini shida inaanzia nyumbani. Unapoenda kazini raha inaanzia nyumbani. Ukitoka nyumbani umepewa nguo, mkeo kakubusu, safari njema ya kazi, unakuja huko happy. Lakini kama usiku hamkulala mnalumbana ndani, useme huku kazini, lazima kuna sehemu utabolonga tu. Kama kuna msimamizi wako wa kazi au kuna watu wanaofanya nao biashara watakwambia leo hauko sawa. Kinajieleza nini? Kwa sababu ya kilichotokea nyumbani. Tumeenda mechi ya jana, inajieleza vitu vingi ambavyo Simba tumeenda mechi jana hatuko sawa. Simba sio nguvu moja, hatukwenda na ubaya ubwela. Tumeenda mechi ya jana sio wa moja. Kwa hiyo kimejieleza kuwa wazi. Ndio maana nikisema mimi kabla ya game kwamba tunaenda mechi sio wa moja, tunaenda kukabidhi kombe na tunaenda kufungwa. Niliyaona haya. Kama hamko wa moja, hata uwe na timu ya aina gani. Kwa uongozi huu wa Mangungu, hata umlete Ronaldo, mchukue yule dogo wa Barcelona mshushe hapa, hatuwezi kutoboa kwa Yanga.
Wanasimba wengine wana malalamiko dhidi ya waamuzi. Uwezo wa waamuzi au kiwango cha waamuzi kwako unakitafsiri vipi kwenye mchezo wa jana?
Usibadilike mwanadamu. Mwanadamu usije ukabadilika. Mwanadamu wa Misri ni mwanadamu wa Tanzania, mwanadamu wa South Africa ni mwanadamu wa Tanzania. Mwanadamu wa Hispania ndio binadamu yule yule wa Tanzania. Ukijidharau wewe ukampa nafasi wa Misri ukaona ndio binadamu bora, unakosea. Wote tumeumbwa kwa damu na nyama, mifupa hii tumeumbwa nayo. Misri walikataliwa, wanataka waamuzi kutoka nje, wamekataa dabi yao kuwa na waamuzi. Lakini mapungufu yale ya wenzetu sio sawa na ya kwetu. Mapungufu yale sio sawa na ya kwetu. Na mpira hauko kama umenyoka kama unavyodhani. Mpira una vitu vingi ambavyo unatakiwa tu viishe uwanjani, zenu upongeze. Makosa kidogo lakini ubora mkubwa. Alikuwa na makosa lakini alikuwa bora. Tofauti na wakwetu. Wakwetu wanafanya matukio ambayo unajiuliza wewe umesomea sheria au nini ambacho, lakini unagundua wameshikwa mindset zao, yani uelewa wao wamekamatwa na watu wanaowaongoza. Kwa hiyo mwamuzi jana amefanya makosa lakini sio yale ya kuyasema tuyashikilie. Makosa tumepoteza wenyewe game, hatukuwa serious. Dakika 37 tumecheza soft game mno. Mwisho sabu kafanya sabu ya ajabu. Niliwaambia watu Mtale anatoka lakini Mtale anasachi. Mtale anafika maeneo mengi. Unamtoa unamleta Kibu, timu tayari inaelemewa. Unatoa Kagoma unamuingiza Abdulrazak Hamza. Yanga tayari wanafurahi kwa sababu Kagoma ndiye alikuwa anagongana pale na kina Ucho. Kagoma ndiye alikuwa anagongana na kina Mudathir Yahya. Leo unamwacha Ngoma tayari. Ngoma tayari anasaidiwa na yule dogo kwa sababu anampushi. Ngoma umri umeenda. Leo hii unafanyaje? Ana viungo watatu. Abuya, Mudathir, Aucho. Leo apambane na kiungo moja. Huu hawezi kusema ni kiungo ambaye anaweka bato ya kupambana. Kwa mechi aliimaliza kocha mwenyewe. Namna uzani wa wachezaji waliopo lazima tukubali. Yanga wako bora, wameshinda. Congratulations kwao.
Shukrani sana Lau.
Asante sana.